Can't stop her now. She's moving on. She's moving on. She's moving on.
The Lord Himself has built the church upon the rock. Nothing's gonna stand against the move of God. The army of the Lord is marching on and on. Devil is defeated, there's no other way.
Amen. Amen. The church is moving on and nothing can stop her. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, napenda kuwaalika tena siku ya leo tunapoenda kubarikiwa pamoja na neno lake Mwenyezi Mungu. Napenda kusema karibuni sana na tunawashukuru kwa sababu mmeendelea kututazama na tunashukuru kwa sababu mmekuwa baraka kwetu. Bwana wabariki sana. Asante kwa maombi yenu, mnatuombea, mnatutia moyo. Wacha Bwana apate kuwabariki sana. Karibuni tena tunapoenda kuangalia ni nini Mungu ametuandalia siku ya leo. Baba wetu Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu ya siku njema kama hii, siku Bwana ambayo umeitengeneza kwa ajili yetu, tufurahi, tushangilie na tusikie sauti yako. Baba Mungu, naomba ya kwamba ukaweze kunena nasi mchana mwema wa leo, tupatie neno ambalo litatupatia nguvu katika maisha yetu ya Ukristo. Anza nasi Bwana na upate kumaliza nasi, na sifa zote na utukufu zitarudi kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Neno letu siku ya leo tutapata kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 16, Matthew chapter 16 verse 13 to 20. Na nitasoma. Biblia inasema, when Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Do people say the Son of Man is?" They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets. But what about you?" He asked. "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Christ, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by man, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." Then he warned his disciples not to tell anyone that he was the Christ. Hilo ndilo somo letu la siku ya leo, na ningependa kuzungumzia jambo hili ya kwamba the church is unstoppable. Topic yetu ya siku ya leo ni the unstoppability of the church. Nothing will ever stop the church. Hakuna kitu itakayozuia kanisa lisiendelee. Ningependa nitaje mambo matatu siku ya leo tuelewe kwa nini kanisa haiwezi kusimamishwa na mtu yeyote ama mamlaka yeyote ama nguvu yeyote ama mtu yeyote. Kulingana na somo hili, inatuonyesha jambo la kwanza ya kwamba kanisa liko na mwenyewe. The reason why the church is unstoppable is because of ownership.
Owns the church? Kanisa ni ya nani? Mara nyingi pengine tunaweza kufikiria kanisa ni ya maaskofu, kanisa ni ya watu fulani, lakini nataka niseme hivi ya kwamba mahali ambapo tumesoma inatuonyesha ownership ya kanisa. Yesu anasema nini? Yesu anasema ya kwamba I will build my church. Juu ya mwamba hili nitajenga kanisa langu. I inaonyesha ya kwamba huyu ni Yesu anazungumza. I will build my church. My kusema ya kwamba yani ni yake mwenyewe na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuzuia kanisa lisiendelee. Yesu alipitia mateso mengi ili apate kulinunua kanisa. Ukisoma katika mstari wa 21, Biblia inasema, "From that time on, Jesus began to explain to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things at the hands of the elders, chief priests, and teachers of the law, and that he must be killed and on the third day be raised to life." Yesu anajaribu kutabiri mauti yake. And the reason for his suffering, mateso yake yote haikuwa tu ni kupitia tu ama kuteseka tu, si kwamba alikuwa ni mhalifu, he was an innocent person. And the reason why alipitia hii yote was because he was going to purchase the church, ambaye maandiko yanatuambia kwamba ni kanisa lake mwenyewe. In Acts chapter 20 verse 28, the Bible says, "Be shepherds of the flock which he bought with his own blood." Iweni wachungaji wa kundi ambalo yeye mwenyewe alinunua kwa damu yake. Kwa hivyo wapendwa, nataka nisema kwamba the reason why kanisa hata wanadamu wajaribu namna gani hawatafaulu ni kwa sababu kanisa iko na mwenyewe. Yesu mwenyewe alikomboa kanisa kwa mauti yake na kifo chake. Damu iliyomwagika pale msalabani ilimwagika ili Yesu apate kununua kanisa. I will build my church. So building of the church ni kupitia ile mateso ambaye Kristo aliweza kupitia. Katika kitabu cha Efeso 1:22 na 23 inatuelezea ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Limefanyikaje kuwa mwili wa Kristo? Hapa Peter ameweza kukiri mambo mazuri. Wakati Yesu aliwauliza watu wanasema mimi ni nani? Wakasema mambo yao, lakini alipogeukia wanafunzi, Peter akajibu na kujibu ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema kwamba juu ya mwamba, wewe ni Peter, na juu ya mwamba, juu ya maneno ambayo Peter alizungumza ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, juu ya maneno hayo mimi nitajenga kanisa langu. So that is to say, ili mimi niwe part of this body, the church, ni kumaanisha kwamba I have to confess vile ambavyo Peter aliweza kuconfess na kusema kwamba you are the Christ, the Son of the living God. Ili nikuwe part and parcel of this body ambaye ni kanisa which belongs to God or Christ if you like. Ni kumaanisha kwamba I have to confess. So wapendwa, nataka tukubaliane vizuri na tuelewe ya kwamba the church sio property ya mwanadamu. Huenda ikawa tulijenga mijengo na kadhalika na nini na nini. But when we are talking about the body of Christ, the believers, this is what it belongs to God. Ni mwili wa Kristo.
Na kwa sababu ni mwili wa Kristo, he cares for the church. Kwa sababu ni mali yake, kanisa ni la Mungu, he cares for his own church. He protects the church. He fights for the church. And you know, you can only fight or die for something which you value. Na kwa sababu Yesu ana value kanisa, that is why he died for the church. So friends, the church is unstoppable. Mtu asikudanganye. Haijalishi ni pingamizi aina gani tutapata katika ulimwengu huu ama kanisa itapitia. But let me tell you, the church will never stop. Because the church belongs to God. Ni mali yake Mungu. And he cares for the church. He protects for that church. He fights for that church because the church is valuable. Kama kuna kitu ambacho ni cha thamani machoni pa Mungu ni kanisa. That is the first thing. Jambo la pili, the reason why kanisa haiwezi kusimamishwa na mtu yeyote, hata ugonjwa wowote, not even corona. Corona haiwezi kusimamisha kanisa. It's because of the power which is at work in this church. Tunaweza kuona watu wanaabudu chini ya mti, wengine wanaabudu kwa pengine mijengo ambazo ni temporary. Na tunaweza kuangalia na tukamistake tukafikiria kwamba pengine hii ni creativity ya mwanadamu. Let me tell you, mahali watu wamekusanyika na wakaitwa kanisa la Mungu, I want to tell you, usicheze, usiweke mchezo pale, because God's power is at work kwa hiyo kikundi. I will build my church. Huyu mtu ambaye anasema I, who is this I? Referring to Christ. Huyu ni Yesu. But then the question is, who is Christ? And the answer is, Christ is God. And the other question is, who is God? So inaendelea namna hiyo. Na hii inatuonyesha kwamba kwa sababu Kristo alikuwa ni Mungu, kuna ile tunaita the attributes of God, the qualities of God. He is sovereign. He is all powerful. He is all knowing. He is unchangeable. He is great. He is incomparable. We cannot compare God with anything. He is the creator of everything. He is the great I am. Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Kwa sababu pengine walimuona tu katika ile ya kibinadamu, wakafikiria kwamba yeye ni mwanadamu. Lakini Peter akakiri na akasema, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ni kusema ya kwamba wewe uko na mamlaka yote, wewe uko na nguvu zote. Wapendwa, kanisa hili ambalo sisi tuko hapo tukiwa part and parcel of this body of Christ, the power of God is at work in the church. Hakuna mwanadamu atajaribu kushindana na Mungu. Alisema ya kwamba mimi nitajenga kanisa langu, na hakuna nguvu za kuzimu, not even death, hakuna hata kifo, kwa sababu oh, the power of God is at work. Hakuna hata kifo itakayosimamisha kanisa. The gates of hell, referring to power of death. Walimuua Yesu akifikiria kwamba it will be the end of him. Badala yake kanisa likajengwa, badala yake injili ikaenda mbele. Wakajaribu kwa kuangamiza wanafunzi wa Yesu, lakini badala yake injili ikasonga kama moto wa petroli. Wakajaribu kuangamiza wale watu ambao walishikilia mitume wakaeneza injili. Tuko na wale tunaita Christian martyrs. Kuna watu walisema kwamba sisi tutasimama na imani. Why? Paul alisema kwamba I'm not ashamed of the gospel because it is the power of God.
in the church. Doesn't matter how much we are frustrated by other people. Walijaribu sana, the kings, the queens walijaribu kuangamiza watu wa Mungu, lakini kanisa imetoka mbali. Hawakufaulu. Friends, the church will move on. Nothing can stop the church. Why? Because the church belongs to God. And number two, because the power of God is at work. Don't try. Usitumie mamlaka yako ukifikiria kwamba unakandamiza kanisa. The church will move on. Number three is because of the hope that we profess. The hope that we profess, hey, as the church, as the body of Christ. In the book of Hebrews chapter 10 and verse 23 anasema kwamba let us hold unswervingly to that hope that we profess. Na tushike sana maungamo yetu, na tushike sana ile tumaini ambalo tumekiri katika maisha yetu. Heaven is our destiny. And what we are saying ni kwamba it is not over until God says it is over. We have hope. And because of this blessed hope, we will never give up. We will press on. We will not fear. We will fight on. We will not be discouraged. The church shall move on. Friends, the church is unstoppable. Hakuna mtu atakayesimamisha kanisa hata iwe ni nani. Watu wa zamani walijaribu, hawakufaulu, na ningependa nikuambia hata na wewe usifaulu. Kanisa imetoka mbali. Mateso, persecutions ambazo Wakristo walipitia, lakini wakasema kwamba sisi hatutaabudu miungu mingine, sisi hatutatoka hata kama ni mateso. Wanafunzi wa Yesu wengine walirushwa katika mafuta ambazo zinachamka, wengine wakarushiwa wanyama akina simba ambao walikuwa na njaa, wengine wakauawa kwa upanga na mateso mengine, lakini wakasema kwamba we will not compromise. Walikataa na wakasema kwamba hatuta compromise hata ifanyike nini. And this is our stand today. This is the hope that we have. And what we are saying, the church is unstoppable. Pengine Mungu asimamishe mwenyewe. Na Mungu kusimamisha ni kumaanisha kwamba Yesu kuja kutuchukua tuende nyumbani. But as long as Yesu atakawia kurudi, nataka niseme kanisa litaendelea. We will continue to worship. We will continue to praise. Hata pengine kama hatutakuwa katika mijengo ya kanisa pale nyumbani, we will praise. Paul and Silas waliwekwa pale gerezani, hawakuwa kanisani, lakini they praised God. They worshiped God. Why? Because the church is unstoppable. Hakuna chains, hakuna jela, hakuna mahali popote itakayozuia kanisa kutoendelea. I want to encourage the church today. Press on. Fight on. Continue praying. Continue trusting God. Wakristo wa zamani walipitia mambo magumu. Pengine ile persecution ambayo tunapitia saa hii ni ya corona na pengine mambo tu machache machache. Amen. Ile mambo zingine people can argue, watu wanaweza kuargue. Ni nani anahitaji kanisa sana? Kwa mtazamo wetu ambao tumekuwa kanisani na tumesoma maandiko, Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu. And we are told saa hii up to 13 years hakuna mtoto ataenda kanisani. Huyo mtoto atabaki na nani nyumbani? Wazee wa 58 years and above, pole sana, bahati mbaya. Lakini wazee hawa wengine ni maaskofu, ni wazee ambao walianzisha makanisa, watakaa wakifanya nini nyumbani?
Na wale above 14 years mpaka 56 years wakimaliza ibada wataenda wapi? Wataenda kukutana nao wazee kanisa, nyumbani. I mean, ni vigumu kuelewa. It's hard to understand. Na wakati mwingine interpretation yetu ni kana kwamba kanisa inapitia some kind of challenge. Ni kana kwamba kuna pigo fulani ambayo tunapitia kama kanisa. But I want to encourage the church. The church is unstoppable. No one will stop the church. The church belongs to God. I will build my church. That is what Jesus said. Nitajenga kanisa langu. Na yeye mwenyewe akahakikisha kwamba amepitia mateso mpaka damu ikamwagika ili anunue kanisa, anunue watu wake, anunue hao watu ambao wanaenda kanisani. Usicheze nao, wamenunuliwa na wamekombolewa kwa damu ya thamani. Wacha mchezo na watu wa Mungu. Nguvu za Mungu zinatenda kazi na nguvu za Mungu zitatetea watu wake. Mungu halali. Nebukadneza siku moja alijaribu akasema kwamba Mungu ni nani? Mimi ndio nimejenga hii Babiloni kwa uwezo wangu. Akapelekwa kwenda kula nyasi. Tusicheze na Mungu. Wapendwa, tuko na tumaini. Na tumaini hili inawaka katika mioyo yetu. Tukitamani kuwa katika nyumba ya Mungu, tumtukuze Mungu na tuombe, because the same same power ambayo inafanya kazi katika nyumba ya Mungu ni nguvu ambayo inaweza hata kuzuia ugonjwa wa corona isisambae. Ni nguvu. Watu wengi walipona wakati wa Yesu, na hata sasa bado kuna uponyaji, because God's power is at work. Give us a chance to worship our God. Tusife moyo, kanisa la Mungu. Let's not fear. Let's not be discouraged. Let's continue fighting on, no matter what happens. Wakati Paul alikuwa anaandikia Philippians akawaambia kwamba whatever happens, conduct yourselves in a manner worthy of the gospel. Haijalishi ni nini itafanyika. Sisi ni kusema tutasimama na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. And the church will move on. The church is unstoppable. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Wewe ni mtu wa thamani, ulikombolewa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zinatenda kazi katika maisha yako na uko na tumaini la uzima wa milele. Usife moyo, kaza mwendo. Siku moja tutasahau mateso na shida ambazo tunapitia katika ulimwengu huu, kwa sababu tutamuona Yesu. Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu kanisa ni lako, na zile changamoto ambazo Mungu tunapitia kama kanisa kwa wakati kama huu, tunashukuru kwa sababu inatupatia nguvu ya kuendelea. Miaka ya zamani kanisa ilipitia mateso magumu zaidi, lakini kanisa lako Bwana liliendelea, na hata sasa kanisa lako litazidi kuendelea. Ututie moyo kama kanisa lako, kama Wakristo, ili tusimame imara, tusije tukatingizika kamwe. Bwana, tunakushukuru, asante kwa neno hili. Wacha lijenge mioyo yetu na ijenge kanisa lako. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mungu awabariki sana.